Bunge la Kitaifa limemuidhinisha aliyekuwa Naibu Inspekta Mkuu wa Polisi Douglas Kanja kama Inspekta Mkuu wa Polisi.
This House approves the appointment of Mr. Douglas Kanja Kirocho as the Inspector General of the National Police Service. As many of that opinion say aye. Aye. Will those of the contrary opinion say nay? No. The ayes have it.
Wabunge wamemsifia Kanja kama afisa wa polisi aliyekuwa kutoka ngazi ya chini hadi ya naibu inspekta, haya yote wakisema imemfanya kuwa na ukomavu wa kazi ya inspekta mkuu wa polisi. Kanja pia amesifiwa kwa ushirikiano wake na wabunge hasa alipokuwa kamanda wa GSU na pia naibu inspekta wa polisi.
Alipokuwa naibu inspekta jenerali, ilikuwa rahisi kumfikia Kanja, rahisi mno kuliko kufikia komanda wa polisi katika kaunti yako mwenyewe. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, tunasema bwana huyu anastahili na anaweza.
Hatua hii ya kumuidhinisha Kanja inajia wakati ambao kumekuwepo na tetesi za kisiasa kupenyezwa katika uteuzi wake, wengi wakiangazia sehemu ambayo anatoka pamoja na umri wake. Madai haya yote yakiibuliwa na maswali ya mbona bunge la kitaifa lilikawia kabla ya kujadili mswada wa kumuidhinisha mwezi mmoja baada ya seneti kumuidhinisha.
So Mr. Kanja is not presented to this house as a man from the Murima. He is represented to us as a professional with integrity who has experience and an officer who is able to serve as the IG of the National Police Service.
Iwapo Rais Ruto atamuidhinisha, basi ataapishwa kuwa inspekta mkuu wa polisi, ijapokuwa atakodolewa macho na kibarua kigumu cha kurejesha ushirikiano mwema kati ya idara ya mahakama na idara ya polisi baada ya kaimu inspekta wa polisi Gilbert Masengeli kukaidi agizo la mahakama mara saba. Kanja pia atakabiliwa na kibarua cha kuelezea Wakenya kuhusu maswala ya utekaji nyara ambao umekuwa ukiendelea, japo Rais Ruto alidai hamna Mkenya yeyote anayefahamu kutekwa nyara.
And this nominee is being nominated as the Inspector General at a very difficult time when the police service is under a microscope. It is a time that the acting Inspector General is demonstrating absolute impunity against the court. It is at a time the acting Inspector General is demonstrating impunity by withdrawing bodyguards of a judge because of orders that they perceive to be adverse. That is absolute impunity.
If he is going into that office to be used politically so that he can fight certain political groupings, like the way they fought Azimio when we were doing Maandamano, Mr. Speaker, then he is going for the wrong job.